Akiomba aepushwe na mtihani wa Masihi Dajjal. Masahaba akamuuliza Rasulullah, kwa nini uepushwe na mtihani wa Masihi Dajjal? Akasema, naam, mtihani wa Masihi Dajjal ni mtihani mzito, na mimi nahofia kwa umati wangu wakaja kimkuta Masihi Dajjal, wingi wao watafeli, wingi watafeli, watamkubali Masihi Dajjal. Na pia akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimkutanishe na kiyama. Kiyama mashekhe ni kizito. Kila tukikaa tusomeni au tuombeni husnu al-khatima. Kiyama hatukiwezi, ni kizito. Wewe mwangalie Firaun. Firaun bahari tu yapasuliwa, bahari yaingia tu mule, cheki hali aliondoka nayo. Je, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaamrishe maji, maji yaje juu, halafu maji yang'oe miti, yang'oe majumba, magari, mambo yote, halafu we mwanadamu ndo wakutana kile kisanga cha yale magari na majumba,
Na ndani yake mna moto.
na ndani yake mna moto. Wa idha albiharu,
Billahi minash shaitani rajim.
na bahari zitakapowashwa moto.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ni hali gani?
Alhamdulillahi mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilna sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina.
Tujitahidini mabwana.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, tunaingia katika sura An-Nazi'at. Aya zake ni aya 42, 46. Aya zake ni aya 46. Tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhimiza nini katika sura hii. Katika sura An-Naba yale ni mawaidha jinsi ya watu waliokuwa wakiishi pale Makka kabla hajapelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia mwisho kumemalizia kuizungumzia hali ya kiyama na hali watu watakapofufuliwa watakuwa vipi, na siku ya mahshar tutakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mahshar tutasimama miaka 1000. Miaka 1000 tutasimama mahshar, miaka 300 tutasimama tu, hatuhukumiwi, tumesimama tu sisi, Allah hajazungumza na sisi wala hajatuambia chochote. Miaka 300 tumesoma mahshar. 700 itakayofuata ndio mpangilio anaojua Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Naam, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wan-nazi'ati gharqa, na apa kwa malaika mwenye kutoa roho za watu kwa nguvu. Wan-nazi'ati gharqa, na apa kwa malaika mwenye kutoa roho za watu kwa nguvu. Wan-nashitati nashta, na naapa tena na malaika mwenye kutoa roho za watu kwa upole. Mufassirina asema ya kwamba wan-nazi'ati gharqa ay aqsamu bil malaikati allati tanzu arwahul kuffar naz'an baligha aqsa al-ghayati fi shiddati wal 'asr. Asema Mwenyezi Mungu na hapa kwa malaika mwenye kutoa roho za makafiri kwa nguvu na kwa uzito. Sawa. Wanashitati nashita, Allah asema tena ay wa aqsam bil malaikati allati tanzi'u arwahul mu'minina bisahulati wa yasar. Allah yuwapa tena na kuipambanua aya hii na kusema ya kuwa anaapa na yule malaika mwenye kuzitoa roho za waumini kwa raha na wepesi.
Ndio Allah aya hizo mbili ameziweka kwa lengo hilo, malaika mwenye kutoa roho kwa nguvu na malaika mwenye kutoa roho kwa upole. Wasabihati sabha, na naapa tena na malaika wenye kuogelea. Sabha ni sibahu kwa lugha ya Kiarabu, sibahun ni kuogelea au siyahun ni kuogelea. Tukiangalia siyahu ya Kiarabu hapana be, pana ye, alafu sin imepata kasiri, halafu he imepata dhamm. Kwa maana hiyo inasema siyahun, siyahun. Wa'allimu auladakum arrimaya wasiyah, wafundisheni watoto wenu kurembea na kuogelea. Sasa Allah asema wasabihati sabha, na naapa kwa malaika wenye kuogelea. Kunna naqudu minha maq'ida lis-sami' wa man yastami' al-ana yajid lahu shihaba. Malaika wanaogelea ni wale wenye kuwafukuza majini wanapokwenda katika mbingu ya Allah. Majini wenyewe wasema kunna naqudu minha maq'ida lis-sami', sisi tukiondoka hapa tukaenda kule juu tunaweza tukaa kwa ajili ya kusikiliza Mungu asemaje. Kunna naqudu, tulikuwa sisi tukikaa, maq'ida lis-sami', kitako cha kusikiliza. Lakini majini wenyewe wasema kama yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada. Sasa anayetaka kusikiliza sasa miongoni mwetu hivi sasa, basi ataona kimondo hicho cha mvizia. Tutaona moto hivi kama moto, ndio vile majini wasema kimondo cha mvizia, kila kitaka kusikiliza kimondo chaje huko. Bi maana wale malaika wenye kuogelea wanawatimua wasisikilize habari za Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabiqati sabiqa, na kwa malaika wenye kushindana mbio. Fasabiqati sabiqa, na malaika wenye kushindana mbio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Mi'raj, ushaona, alipokwenda Mi'raj mbinguni, akatoka Masjid Makkah akaenda katika msikiti wa Palestine. Alipotoka Palestine, Allah subhanahu wa ta'ala akamwanzisha safari yake katika baada ya swala al-Isha, akampeleka Mi'raj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko anakwenda anapaa, alitokea jini, jini mbaya sana, ana kijinga cha moto, amfukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamfukuza Mtume Muhammad, Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule akufuata jini, je, nikufundishe maneno ili umwambie yule? Mtume akamwambia bala, nifahamishe. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Jibril nifahamishe, Jibril akamfahamisha. Kumfahamisha kile kiganja, kile kijinga kile kikazima, naye jini akaanguka kifudifudi mpaka kwenye ardhi. Kutoka wingu akaanguka jini mpaka kwenye ardhi. Alipofika kule, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya alikwenda kukaribishwa na malaika na mitume yote 124,000 ilikuja ikaswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahiyatul masjid. Malaika na mitume iliswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam imamu alaihim, na mtume alikuwa ni imamu juu yao akiwasalisha malaika na mitume. Sasa tunapata bishara ya kuwa majini wanakwenda kule juu kusikiliza habari za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vimondo haviwachi, vinawatimua. Kwa maana anasema falmudabbirati amra, na kwa malaika wenye kutabiri mambo. Malaika waliotabiri mambo utawapata katika sura al-Baqara. Sasa malaika alimwambiaje Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa watakaomba kiumbe, lakini alikuwa anafanya fisadi, tayari kashatabiri hapo. Tayari hapo sema nini? Kashatabiri. Ya Rasul, ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataka kuumba kiumbe, lakini alikuwa anafanya fisadi huyu. Wayasfiku dimaa, na kumwagana damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tunakutasbihi na kukushukuru na kutakasa wewe. Qala inni a'lam ma la ta'lamun. Akasema mimi najua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Na malaika vile vile walivyosema, si hapo twayaona. Sasa falmudabbirati amra, na malaika wenye kutabiri mambo. Yauma tarjufu rajifa, siku itakapotetemeka cha kutetemeka. Yauma tarjufu rajifa, siku kitakapotetemeka cha kutetemeka. Tatba'uha radifa, kifuate chenye kufuatia. Qulubun yauma idhin wajifa, nyoyo siku hiyo zitakuwa na hofu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hajj, dharhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Dharhum, waache hawa wanadamu, yaakulu wale, wayatamatta'u na wastarehe, wayulhihimul amal, na iwazuge tamaa. Kila mwenye tamaa ya kitu wache mzuge tamaa, fasawfa ya'lamun, muda mchache tu watajua. Sasa na kule akasemaje? Yauma tadau kullu murdatin amma arda'at, siku ya kiyama ikija, yule mnyonyeshaji atakiacha kile anachokinyonyesha. Watadau kullu dhatu hamli hamlaha, na kila mwenye mimba basi mimba yake itatoka siku hiyo. Ana mimba kujifungua sasa hivi, basi mimba itaharibika. Wataranasa sukara, utaona watu wamelewa hivi kiyama. Wama hum bisukara, wala hawajalewa. Walakin adhab Allah shadid, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, ni kali. Utaona wamelewa, lakini kwa maskini hawakulewa. Adhabu ya Mwenyezi Mungu tu yawalewesha hivi, lakini kumbe hawajalewa. Tuko mashehe eh? Abeswaruha khasha, macho yao yatainama chini. Macho yao watu watakapokuja kiona kiyama. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake alizokuwa akiomba aepushwe na mtihani wa Masihi Dajjal. Masahaba akamuuliza Rasulullah, kwa nini uepushwe na mtihani wa Masihi Dajjal? Akasema naam, mtihani wa Masihi Dajjal ni mtihani mzito, na mimi nahofia kwa umati wangu wakaja kimkuta Masihi Dajjal, wingi wao watafeli, wingi watafeli, watamkubali Masihi Dajjal. Na pia akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimkutanishe na kiyama. Kiyama mashekhe ni kizito. Kila tukikaa tusomeni au tuombeni husnu al-khatima. Kiyama hatukiwezi, ni kizito. Wewe mwangalie Firaun. Firaun bahari tu yapasuliwa, bahari yaingia tu mule. Cheki hali aliondoka nayo. Je, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaamrishe maji, maji yaje juu, alafu maji yangoe miti, yangoe majumba, magari, mambo yote. Alafu we mwanadamu ndo wakutana kile kisanga cha yale magari na majumba,
Na ndani yake mna moto.
na ndani yake mna moto. Wa idha biharu sujirat, na bahari zitakapowashwa moto. Ni hali gani? Tujitahidini mabwana. Abeswaruha khasha, macho yao yatainama chini. Yaquluna, watasema, a inna lamarduduna fil hafira, hivi sisi, watasema kafiri. Yaquluna, watasema, a inna, hamza tusifahamu atakdiri ataajab wa tashwiq ala al-kuffar alladhina yad'u ash-shakku ala Allah azza wa jalla. Hii hamza iliyopo hapo a inna, hiyo ni hamza ya kuona ajabu wale makafiri juu ya kile ambacho walichokuwa kimtilia shaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu fil akhirah kama ya'isa al-kuffaru min ashabi al-qubur. Wao makafiri washakata tamaa na watu wa makaburini. Sasa hapa wasema yakuluna, watasema a inna, hivi sisi la marduduna, tutarejeshwa fil hafira, katika hali yetu ya mwanzo, katika hali yetu ya kawaida tuliokuwa nayo hapo mwanzo.
Tutarejeshwa kweli? Aidha kunna idhaman nakhira, wakati utakapokuwa sisi mifupa iliyosagika au iliyokomaa. Aidha kunna, wakati utakapokuwa sisi idhama, mifupa nakhira iliyosagika. Qalu, watasema tilka idhan karratun khasira, hayo ni marejeo yenye hasara. Watasema, nani atakayesema? Allah subhanahu wa ta'ala. Nani atakayesema? Atasema kafiri. Qalu, watasema tilka idhan karratun khasira, hayo ni marejeo yenye hasara. Bimaana wao walipojua, walipopata jawabu ya kwa sisi tutageuka hivi, tutakuwa hivi, ndio watasema hayo ni marejeo yenye hasara kubwa sana. Kwamba sisi tukishakuwa mifupa, bado tunaona katika hali ya mifupa, turudi tena vile vile tutakapokuwa, hayo ni marejeo yenye hasara. Fa inma hiya zajratun wahida, mara wakitahammak hao makafiri, hiya siku hiyo zajratun wahida, itapiga kelele mmoja tu. Israfil ataamrishwa ni Allah subhanahu wa ta'ala apige kelele. Fa idhahum bisahira, mara wote wapo katika uwanja mmoja, wamekusanyika sehemu moja. Fa idhahum bisahira, mara wote watakuwa katika uwanda. Wenyewe kwambia watu wa Kenya watasikia uwanda, watakuwa katika uwanja mmoja. Wataambiwa hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia wewe habari ya Musa? Ataambiwa Muhammad, je, imekufikia wewe habari ya Musa? Na mashekhe niwaambie kitu kimoja, Musa ndio mtume wa kwanza aliyetajwa sana katika Qur'an. Sana Mtume Musa. Kwa sababu zama alizopelekwa Mtume Musa ni zama za uchawi. Ni zama za uchawi. Ndio zama alizopelekwa Mtume Musa. Na ni zama korofi sana hizi. Tena ni zama mbaya alizopelekwa Mtume Musa. Na ukiangalia mitume mingi ilipopelekwa ilikuwa inalumbana na makafiri. Nuh alipelekwa kwa makafiri, sio kwa kafiri. Alipelekwa kwa makafiri. Ukimwangalia wewe Mtume Musa alipelekwa kwa kafiri mmoja. Na Isa alipelekwa kwa nani? Na? Mashekh, Isa alipelekwa kwa nani? Isa alipelekwa kwa wanafunzi wake 12. Naam, Bani Israeli. Wanafunzi wake 12. Naam. Ukija ukimchukua nani? Ukimusa, Isa, ukija ukimchukua na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepelekwa kwa nani? Kwa Quraish. Watu hatari na pia jamaa zake. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa Ibnul Fidaaini kabla hajaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliitwa Ibnul Fidaaini. Makuraish asbabu kuitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ibnul Fidaaini. Abdul Muttalib aliweka nadhir, ilikuwa hakupata watoto bado. Abdul Muttalib akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ana adau alayka an-nadhar, mimi naweka nadhir, idha wada'ta alayya abna'ul ashar, utakapoweka kwangu mimi watoto 10, la azbahanna ahaduhum, nitamchinja mmoja wao. Allah subhanahu wa ta'ala wabalaghuhu, wakafika kwake yeye watoto 10, waabqahum, na akaomba Mwenyezi Mungu awabakishe wale watoto 10. Siku hiyo aliile ahadi akaamua aitimize sasa. Akapiga kura. Kura ikamwangukia babake mtume na mtume hajazaliwa. Kura ikamwangukia babake mtume Abdullah bin Abdul Muttalib, na wakati mtume bado hajazaliwa. Na Abdullah bin Abdul Muttalib ndio ilikuwa ni barobaro bado. Alafu ndio alikuwa mtoto mwema katika watoto wake 10 wote wa Abdul Muttalib. Ndio mtoto mwema aliyekuwa.
Na mtoto mzuri mwenye tabia nzuri. Akamchukua Abdullah ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abdul Muttalib mpaka kwenye Kaaba. Ana kisu. Akaambia, mwanangu Abdullah, mimi niliweka nadhiri kwamba watu Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10, mmoja nitamchinja. Hasa kura imekuangukia yeye. Asitabidi nikuchinje. Abdullah akamwambia nani? Baba yake. Akaambia, baba, hicho kisu tu kiniwe vizuri. Sasa kama atakanichinja, nichinje. Makuraish, jamaa zake na ndugu zake, hasiyama ikhwanuhu wa ashiratuhu, hususan waliokwenda pale ni jamaa zake na ndugu zake. Walipofika wakamwambia Abdul Muttalib, watakafanya nini we? Akaambia, mimi nimeweka nadhiri kwamba huyu Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10, mmoja nitamchinja. Sasa nimepiga kura katika watoto wangu 10, imeangukia Abdullah. Kwa maana Abdullah ni lazima mimi nimchinje. Makuraish wakakaa wakasema, huwezi kumchinja Abdullah. Abdullah ni mtoto mwema, utamchinjaje? Chukua ngamia 100 chinja. Abdul Muttalib akapewa ngamia 100 asimchinja Abdullah. Abdul Muttalib akachukua ngamia 100 akachinja ngamia 100 katika nchi ya Makka. Akakombolewa Abdullah. Ndio mtume akazaliwa. Baada ya kukombolewa akakaa siku chache tu, akaenda akamuozesha binti Aminat binti Wahab. Akampeleka kwenye biashara, alafu akampa mke. Alikufa akataka kurudi Madina, ndo akafa Abdullah. Akaitwa Ibnul Fidaaini, mtoto wa vikombozi viwili. Fidau wahidu ala Ismail ila Ibrahim, fidau thani iblu mia. Kikombozi cha kwanza ni Ismail, kabeshun, kondoo dume wa Ibrahim, na kikombozi cha pili ni miatu minal ibil, ni 100 ngamia. Sasa alipozaliwa sasa akaja duniani akapewa Ibnul Fidaain. Baadaye kupewa habari Abdul Muttalib kwamba kijana kashazaliwa na kupewa jina lile, ndo akamchukua kana naye mpaka kwenye Kaaba. Fadaahu, akamwombea dua, wa shakara Allah, na akamshukuru Mwenyezi Mungu, wasamahu Muhammad, na akamwita Muhammad. Hiyo ndio historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه.